Yes, Como estás? Wana michezo popote pale mlipo, acha nianze na salamu ya Spain kwa sababu hawa ndio mabingwa wa kombe la Euro. Mimi naitwa The Voice of Miracles, nipo na taarifa tamu kweli kweli, taarifa ambayo itawafanya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuenjoy na kufurahia kile ambacho na waletea kwa wakati huu. Ni kuhusiana na rekodi ambayo wameiweka klabu ya Simba Sports Club katika michuano ya NBC Premier League, licha ya wao kuonekana kamba wameshika nafasi ya tatu, licha wao kuonekana walikuwa na msimu mbovu na mgumu kwelikweli, lakini hawa ndio wameongoza kwa idadi, kwa pesa nyingi kukusanya, kwa maana naita gate collection, kwa maana viingilio. Hawa ndo wameingiza pesa nyingi sana za viingilio uwanjani kuliko timu nyingine yoyote. Ikumbuke ya kwamba Young Africans yeye ameongoza kwa idadi ya watu kuingia uwanjani kwa maana 141,911. Wakati huo Simba yeye katika idadi ya mashabiki walioingia ilikuwa ni 112,717. Sasa licha ya Yanga kuingiza watu wengi uwanjani, lakini Simba yeye ndo amekusanya pesa nyingi. Pengine labda yale masuala ya kuingia bure yamewafanya Young Africans wakose pesa, lakini Simba ameingiza pesa nyingi sana. Sasa acha nikutajie kiasi cha pesa ambacho wamekiingiza klabu ya Simba, lakini pia tumjue wa mwisho ni nani, wa pili ni nani, wa kumi ni nani. Sasa twende sambamba kujua idadi ya pesa ambazo wameingiza timu hizo. Nafasi ya kwanza imeshikwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wameingiza kiasi cha shilingi milioni 835,550,000 kwa pesa za Kitanzania. Wakati huo klabu ya Young Africans wao wameshika nafasi ya pili wakiingiza kiasi cha Kitanzania milioni 825,065. Nafasi ya tatu imeshikwa na Tabora United. Chama la nyumbani hili. Hawa wameingiza kiasi cha shilingi milioni 223,270,000. Wakati huo Mashujaa wakishika nafasi ya nne wakiingiza kiasi cha shilingi milioni 140,702,000. Nafasi iliyofuata imeshikwa na Singida Fountain Gate, wameingiza kiasi cha shilingi milioni 135,045,000. Dodoma Jiji ndio ambao wameshika nafasi inayofuata wakiingiza kiasi cha shilingi milioni 126,722,000. Geita Gold hawa wameshika nafasi ambao inayofuata wameingiza kiasi cha shilingi milioni 119,046. Tanzania Prison hawa ndio wamefuata, wameingiza kiasi cha shilingi milioni 118,835,000, huku Azam FC wakishika nafasi inayofuata wakiingiza kiasi cha shilingi milioni 116,048,000 licha ya kumiliki uwanja wao. Coastal Union wanamangush hawa wameshika nafasi inayofuata kwa kuingiza kiasi cha shilingi milioni 102,509,000, huku KMC wakiingiza kiasi cha shilingi elfu sabini na milioni 76,716,000. Kwa sasa namiliki uwanja wao, pengine tunaweza tukaona wakaongeza idadi hapo. Ihefu Sports Club hawa wameingiza kiasi cha shilingi milioni 62,106,000, huku Mtibwa Sugar wakiingiza kiasi cha shilingi milioni 51,698,000. Nafasi inayofuata imeshikwa na Kagera Sugar, wameingiza kiasi cha shilingi milioni 47,703,000. Namungo FC kwenye nafasi ya 15 wameingiza kiasi cha shilingi 32,525,000, huku nafasi ya 16 ikishikwa na JKT Tanzania, kwa sababu hawa uwanja wao ulikuwa kidogo na changamoto. Hawa wameingiza kiasi cha shilingi milioni 32,054,000. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa na hivi ndivyo ambavyo unaweza kuwapongeza wekundu wa Msimbazi Simba. Haijalishi wao wameingiza idadi ya mashabiki gani, lakini wanajua sana kucheza na haya mambo, na ndio maana wakachukua tuzo ya mashabiki bora, lakini ndio maana hii imewafanya pia wao waonekane wakubwa na kuongoza katika mitandao ya kijamii kwa kufuatiliwa zaidi. Mimi ni The Voice of Miracles, hizo ni rekodi kubwa ambayo imewekwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Bye bye.